Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG. Hii ni meza huru ya HMG ama uwanja wa ukweli na uhakika. Leo tutamulika Yesu. Idadi kubwa ya Wakristo na wasio Wakristo wamedanganywa kwa kuaminishwa kuwa Yesu ni white man ama mzungu. Hata michoro mingi inayotumika kumwakilisha Yesu imekuwa ikimsadifu kama white man. Ukiangalia katika mitandao mbalimbali, sehemu mbalimbali, hata watu katika simu zao wana picha ambazo ni za Yesu mweupe, hususani wale wa dini ya Ukristo ambayo ilianzia huko Roma, wote wana picha za Yesu Kristo. Katika mjadala huu sitalenga labda kuibuguzi dini ama kuikashifu dini yoyote ile, hapana. Nitazungumzia kile ambacho kipo katika meza huru ya HMG, hususani tukibasic hasa katika historia iliyopita miaka mingi zaidi. Tukianza hizo picha si za Yesu Kristo, ni picha za mtoto wa Papa Alexander wa sita aitwaye Cesare Borgia. Katika fakti si kwamba tu Yesu alikuwa ni black au African Hebrew, bali ukweli ni kwamba wote wa kwenye Biblia kuanzia Adamu mpaka Paulo walikuwa ni black. Huo ndio ukweli. Kabla miaka 1400 mambo yalianza kubadilika wakati wa Renaissance period kuanzia karne ya 14 mpaka karne ya 17 chini ya Papa Alexander wa sita. Ndipo watu wa Ulaya ama Europeans walipoanza kumsadifu Yesu kama white man. Tumfahamu Cesare Borgia. Tazama picha hizi. Picha hii ya kushoto anaitwa Cesare Borgia, lakini picha hii ya kulia ndio ambao tunamtumia kama Yesu katika baadhi ya imani mbalimbali. Lakini picha hii ya kulia ni picha ya huyu mtu wa kushoto ambayo imechorwa. Hii picha ya kulia imechorwa kutokana na picha ya mtu huyu wa kushoto. Cesare Borgia alikuwa mtoto wa pili wa kiume wa Papa Alexander wa sita, mwanasiasa wa Kiitaliano na kapteni katika Papal Military. Cesare Borgia ana historia chafu si kidogo tu. Kwanza aliwahi kumbaka dada yake Lucrezia, pili aliwahi kumuua kaka yake wa damu Giovanni mwaka wa 1497. Mbaya zaidi alikuwa ni mpenzi wa so-called universal genius Leonardo da Vinci. Wakati wa utawala wake Papa Alexander wa sita aliwaajiri watu wawili, Leonardo da Vinci na Michelangelo, wachore picha itakayoudanganya ulimwengu mzima kuwa ni ya Yesu Kristo. Pia aliwataka wamtumie mwanae Cesare kama modo ama mifano ama mfano wa picha hiyo. Kwa kuwa wote wawili Leonardo da Vinci na Michelangelo walikuwa artisti hodari wa wakati ule, mashindano yakaanza mara moja kwa atakayechora picha ya Yesu Kristo itakayoudanganya ulimwengu mzima, huku akimtumia Cesare kama modo ya hiyo picha, yani mtoto wa huyo Papa Alexander wa sita ambaye anaitwa Cesare akitumika kama Yesu Kristo. Leonardo da Vinci ndiye aliyeibuka mshindi katika shindano hilo, na kuanzia hapo taswira ya Yesu Kristo kama white man ikaanza kusambaa kote ulimwenguni. The African Nature of Jesus wa Misri na Jews tunaowaona leo si wale walioishi zamani. Herodotus, mwanahistoria wa kale wa Kigiriki aliyewaona, aliwahi kusema the Nubians, the Egyptians and the Ethiopians, hawa watu walikuwa ni black kabisa, walikuwa na rangi ama ngozi nyeusi kabisa, ambao aliwafananisha na nywele za sufu. Katika Ufunuo 1 mstari wa 12 inasema kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu safi. In human race wenye uwezo wa kuwa na nywele kama za sufu ni black tu, yani ni watu weusi tu kama picha hii. Itazame picha hii. Lakini Ufunuo 1 mstari wa 15, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru. Rangi ya shaba au bronze ni brown, baada ya kuchomwa kwenye tanuru inabadilika na kuwa nyeusi kwa sababu ya oxidation yake. Hivyo miguu yake ilikuwa kama hii hapa. Tazama picha hii. Tutakuja kuangalia katika mistari ijayo tukimwangazia Ayubu, wimbo ulio bora, yote nitanyambua hapa. Ayubu, wimbo ulio bora, Amosi hapa hapa, Wakorinto nitaangazia hapa hapa. Wote nitanyambua kina Mathayo hapa hapa, usikose. Hii ni meza huru ama ni uwanja mpana zaidi, uwanja wa ukweli na uhakika. Nitakunyambulia hapa kwa ushahidi ulioshiba zaidi, usio na shaka kabisa kuelezea. Hii ni HMG, Back to Africa Movement. Ukweli unahitajika. Palipo na ukweli lazima chuki itawale, Lakini nasema back to Africa. Hii yote ni kwa sababu ya mtu mweusi.